Kius Mwasame ambaye anazungumza nasi kutoka Bungoma kule, bila shaka kwa ajili ya masuala mbalimbali ambayo yanakumba taifa likiwemo swala la ruzuku. Mwasame, hebu tufahamishe kwa kina zaidi, je, wananchi katika kaunti ya Bungoma wanasemaje kuhusiana na masuala haya?
Asante sana Nick, tupo katikati ya mji wa Bungoma. Nazungumzia swala hili la ruzuku kuhusiana sana na mbolea na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinaathiri mwananchi wa kawaida. Tumekuwa katika nje ya duka moja la kuuza vifaa vya kilimo, pembejeo, tukizungumzia, na nitaweza kuzungumzia na mwanadada huyu ambaye anahusika na hili, ataweza kutuelezea, je, mbolea hii ya ruzuku imefika hapa ama bado? Utaanza jina lako mama kwa haraka, fala uangalie ile kamera. Hii mbolea imefika?
Jina langu mbolea haijafika. Jina langu naitwa Emily Wesonga, manager Bungoma Chemist. Lakini mbolea yenye tuko nayo saa hii ni ile tulipata ikiwa kwa bei ya juu, na sasa nashauri wakulima kwamba tutaenda na hiyo hali kwa sababu hatuwezi teremusha hiyo mbolea kwa wakati wa sasa, na tunatarajia vile rais alisema mbolea itateremuka, wako wanatengeneza mikakati, na sasa mimi nitawaambia tutarajie hii msimu ujao, lakini kwa saa hizi ni vigumu kwa sababu hauwezi ukanunua mbolea kwa shilingi 6,000 na uuze kwa 3,000. Tutauza hivyo ili hii stock ikiisha, ndio sasa msimu ujao ikiwa wametengeneza mbolea itakuwa kwa bei ya chini.
Nimeona wakulima wakikija hapa wakitoka, wakija wakitoka, labda walikuwa wanatarajia kupata ile ya chini na bado, ama namna gani?
Wakulima wakiingia wanauliza mbolea haijateremshwa, na sasa sisi tunawajibu pengine cereals, lakini hapa kwetu vile tuko private hatuwezi kupata hiyo kwa rahisi.
Asante. Acha nizungumze na bwana uchumi kwa ufupi tu, bwana Desterio. Rais alitangaza, na kitambo ilikuwa rais akitoa agizo kama hili, kesho yake mambo yanaanza tu. What is happening bwana?
Ndugu Mwasame, ni what we call a free market economy. Demand na supply hu determine pricing na mauzo ya vitu. Sawa, ni afueni rais kutangaza kwamba gharama ya mbolea irudi chini, maanake ukiangalia kama nchi haina chakula inakuwa na shida, lakini yafaa pia azingatie kwamba kabla atoe ilani hii kulikuwa na mbolea kiasi gani kwenye market na hawa mabwana walipata mbolea kwa pesa ngapi? Alright? Ndiposa unaangalia, ingekuwa vizuri kama wangekaa na hawa stockists pia wahusike, ili waweze kufidiwa, wateremshe mbolea yao chini iingiane na ile mbolea ya serikali. Unajua ni mipango, ndugu Mwasame. Zile enzi ambazo kulikuwa na matamshi ya kiholela zimeisha. Yafaa ukae na washikadau mwangalie hili swala kwa kina, ili ukitoa tangazo liwe linakuwa na maana. Kila mmoja anataka mbolea iko afueni. Hata hapa Cereals Bungoma bado haijaingia, lakini nasikia kule Kapsakoni imeingia. Ushaona? So swala kuu ni kwamba wakulima wengi wako mashinani mbali na hizi cereals. Watafikaje kilomita 50 60 ndio achukue mbolea na warudi mashinani? Na pia mpangilio ni upi? Je, wana orodha ya wakulima au watafuata jambo gani? Kwa hivyo kidogo hii directive, ndugu yangu, katika free market economy ina shida zalie. Kuna mbolea kiasi gani kwenye magala yao, alafu ikiwezekana hawa mabwana waweze kufidiwa ili mbolea hii iwe kila mahali. Lakini jinsi ilivyo, umesikia mwenyewe kwamba hawa mabwana wamenunua mbolea kwa gharama ya juu, bado wako na ile stock, ndugu yangu, na kufanya biashara unahitaji kufanya na upate profit kidogo. So kidogo kwangu mimi ni afueni, lakini haijakamilika jinsi nitakana ikamilike.
Rais afanye nini?
Aite washikadau hawa mastockists na hawa watu wa kuuza hizi pembejeo wakae kwenye meza waangaliane kwamba magala yao yako na nini na ilikuwa ya gharama ipi, na ikiwezekana wafidiwe. Wakifidiwa, bila shaka watarudisha gharama chini ya mbolea mahali ambapo serikali inataka. Maanake huyu bwana ni mwanabiashara, analipa kodi, wafanyikazi, stima na gharama zingine. So ukimwambia bwana yeye uza mbolea 1500, ndugu yangu, pasipo na kumfidia itakuwa vipi? So kidogo na mrai tu rais ya kwamba ana wazo nzuri, ana nia nzuri na Wakenya tunakaribisha hayo, lakini kama ana uchumi yafaa aite washikadau waketi waangalie implementation. Ndugu Mwasame, kila mara serikali inapokuwa na program kama hii huwa inakuwa na ufisadi. Manake pia hatujui ni wakulima wangapi ambao wameorodheshwa na ni akina nani. Ushaona? So yafaa haya yote waketi chini waangalie, kuwe na public participation ili swala hili Liende vizuri, lakini kama sivyo itakuwa kama kawaida, itakuwa kama ile fidia ya mafuta. Weka fidia, kunakuwa na ufisadi, watu hawapati mbolea.
Asante. Huyu bwana hajapigiwa kura, lakini anatoa wasia kwa rais. Sijui ametumia nguvu ipi, lakini ndio hiyo. Asante sana, nitatamatisha kwa sababu kuna mkulima amepita pale. Wa mwisho sasa, wewe unahisi vipi?
Mimi.
Kwa sababu kwanza unashughulika na kilimo kipi, alafu wewe mbolea hii ya nini umeipata kweli?
Hapana, kwa majina naitwa Harrison Wabwile. Mimi ni mkulima kutoka kaunti ya Bungoma. Hivi sasa nimetoka nyumbani nikikuja town hapa Bungoma Chemist, ndio huanga nanunua mbolea na mahindi ili niende. Tuko na mahindi yenye tulipanda awamu ya pili. Sasa vile nimefika katika chemist, Bungoma Chemist, ile mbolea yenye rais amesema tunaambiwa ya kwamba hakuna. Sasa mimi maoni yangu tu ni kuomba rais ambaye alisema ya kwamba tutakuwa na mbolea itateremshe kuja shilingi 3,500. Tunaomba tu vile alisema ahakikishe hii mbolea kuja mpaka mashinani. Haswa hapa town tunategemea hii duka la Bungoma Chemist, wakulima wengi wangu wanakuja hapa. Sasa ile mbolea ikifika hapa, at least tutakuwa na chakula cha kutosha katika kaunti yetu ya Bungoma. Na hata hii pesa ndogo ndogo yenye tunapata hii, at least tukiwa na chakula nyumbani, pesa at least tutakaa nayo kwa mfuko. Asanteni sana.
Sasa utanunua ama unaenda tu?
Hakuna mbolea sasa mheshimiwa, nitanunua.
Sio, amesema ipo ile ingine.
Hakuna ile iko ya shilingi 1000 ile ya bei kali sasa, na hata sina, nilikuwa na shilingi 3,500.
Pole sana. Basi nitatamatishia hapo kwa sababu ya muda, lakini umeweza kuyapata mwenyewe kutoka kwa vinywa vya hao wahusika. Kuna yule mwanauchumi amesema, ametoa wosia kwa rais, kuna yule mkulima, kuna yule muuzaji ametoa hisia zake. Kwa hiyo sina la ziada ila kutamatishia pale na kurejesha usukani huu hapo studio.